Sehemu ila sikukuonaga, nikasema nikikupata sitokuja kukuachaga.
Bado tunaendelea kuhimiza vijana wenzangu au vijana wenzetu ambao bado hamjajiunga na WhatsApp group ambayo ni maalumu kwa ajili ya kufanya mchango wa kwenda kuomboleza pamoja na familia ya ndugu yetu Stephanie ambaye alifariki pale Iowa, ambaye tunategemea pia kwenda kumzika, kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele tariki 17 mwezi huu wa 8. Unaambiliwa wewe kijana, zaidi waimbaji wa nyimbo za Injili, sio tu waimbaji wa nyimbo za Injili. Tunajua kwamba kuna michango mengi ambayo inafanyika, lakini kama wewe ni mpenda mziki wa nyimbo za Injili au kama wewe ni mshabiki lia lia, mshabiki wa damu ambao unajua kwamba wiki mwezi hauwezi ukaisha bila kusikia nyimbo au wimbo wa ndugu Stephanie, please unaomba kujiunga kwenye group. Unaweza ukajiunga na group hili ambalo limefunguliwa na vijana au waimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini kuna watu wanajiuliza zaidi, watu ambao wanatoka nje ya Marekani, Australia, Canada, Uingereza, Ireland, tunatamani kuona majina yenu leo. Nikwambie tu zaidi ya watu 845 wapo kwenye grupe hilo la WhatsApp. Hao ndio member, na zaidi ya watu 207 hadi muda huu, kwa sababu kila muda, kila saa wana update kutuambia ni watu ngapi ambao wametoa. Sasa nikwambie tu wasanii ambao sasa hivi takriban wasanii wengi wameshatoa, kuna baki tu wasanii wa Europe. Jamani, tusikie aibu. Ndugu Jack Manas kutoka pale Australia, tunahitaji tuone jina lako huku. Unaweza ukajiuliza, pale wanatumia Cash App, kuna njia yoyote? Mimi ambaye naongea hapa, naongea kwa sauti kubwa kwa sababu tayari msaada wangu, mchango wangu upo. Nimpongeze sana dada yangu Deborah Kamsi, watu wawili kutoka Uingereza tumeweza kutoa msaada wetu. Natamani kuona vijana wengi ambao wanaweza wakajitolea. Sio lazima utoe pesa nyingi, chochote kile ambacho uko nacho unaweza ukatoa, kitakwenda kusaidia. Unajua Stephanie alikuwa ni mwimbaji. Stephanie amefariki, ametuacha na deni kubwa sana. Alikuwa bado hajaona matunda ya kazi hii, alikuwa na spend. Lakini wewe kama shabiki ambaye ukiingia ukisema mimi sina chochote au sikuweza kumlipa Stephanie wakati yupo hai, amefariki, naungana na waimbaji wenzake ambao wamefanya kitu hiki, na mimi naungana nao, natoa chochote kile ambacho utakuwa nacho, kabidhi wasanii watakwenda kupeleka kwa ajili ya kwenda kuimbia. Hata pale ambapo atakuwa amelala atasema kwamba kazi yangu niliyoitumwa kwenda kufanya hapa kazi hapa duniani nimeifanya, na wenzangu wametoa machozi familia yangu kwa kuweza kunisupport kwa njia hii. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani bado hujatoa? Jamani, itakuwa ni aibu sana. Kupitisha tu viongozi wetu wote Marekani ambao wanatuongoza, tukianza na ndugu Fidel Ilondo, ndugu Baros Baruani, Karo Johni, Abigail Asokolo kutoka pale Marekani. Pia hawa ni mmoja kati ya viongozi. Pia ndugu Chris Rosafi yuko pale, naye ni kiongozi ambaye anasimamia mambo vizuri. Lomona Ombe pia naye ni mmoja kati ya watu ambao wanatuongoza kwenye kundi hilo la waimbaji. Kuna ndugu Doxido Dona, watu wengi wanamfahamu huyu, ni mmoja kati ya wasemaji wakubwa katika kundi hilo ambalo naye kazi yake ni kuongea kwa ajili ya kundi, na sisi Masifa hatuko nyuma. Ni mmoja kati ya TV au watu ambao kazi yetu sisi ni kuwaambia yapi yanaendelea na kuambia tu watu ni wengi. Utajisikiaje ukikosa kuwa kwenye list? Kesho na kuletea list nzima watu zaidi ya 200, nitakutajia kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Najua ikifika kesho, ikifika watu 300 lazima nitawataja wote hapa hapa Masifa Entertainment. Na tafadhali ambia mwenzako kwamba bado mchango wako unahitajika. Australia kuna waimbaji wengi sana, sijaona majina yao. Nimpongeze Canada, nimeona jina la Rachel pia, Recho nimemuona, Canada nimeona jina la Recho ameweza kutoa mchango wake pia pale. So wapo wengi, natamani kuona wote zaidi. Hapa kwetu kuna watu nataka kuwataja, mimi nitakuja kuwataja hawa waimbaji, nasubiri nione jina zao. Kama sijawaona nitawataja na tag, nitawataja na nitawatag, msikie aibu.
Nilikutafuta kila sehemu ila Sikuponaga, nikasema nikikupata sitakuja kukuachaga. Daddy, you never change,